Jambo la kwanza mpaka hivi sasa kwenye percentage kwa ukusanyaji wa mapato mpaka tarehe ya leo, naamini Mbeya DC ndio mnaongoza kwa asilimia 98. Jambo la pili, mmepeleka kwenye miradi ya maendeleo asilimia 40 kwa zaidi ya asilimia 101. Jambo la tatu, nawapongeza kwa kupeleka mikopo asilimia 10 kwa zaidi ya asilimia 100. Lakini jambo la nne, nawapongeza kwa kuwa wamoja, hamgawanyiki, hamna makelele, hamna nini. Hongereni sana. Lakini jambo la tano, nimeona mna madiwani wako very super, wako vizuri sana, hongereni sana. Naamini ndugu yangu hapa Soda, wewe umekaa umekutana na wajumbe karibu mara nne. Kwa hiyo tuwapigie makofi mengi sana mheshimiwa madiwani. Lakini pia ndugu yetu mbunge wetu pia tunampenda sana na ni mtu ambaye anapenda ushirikiano. Na mimi nawapenda wabunge ambao wanapenda ushirikiano. Jina lake tu gumu kulitamka, napata shida sana. Ila ni diwani mzuri, ndugu yetu Jeza yuko vizuri sana, tutashirikiana naye. Kwa hiyo na nyie muendelee kumpa ushirikiano. Swala lingine nawapongeza wakuu wa idara. Kwa kweli wanamsaidia sana mkurugenzi. Kama wangekuwa wafanyi vizuri hawa, naamini hata leo hoja zingekuwa nyingi sana. Kwa hiyo hongereni sana. Hayo machache yale ambayo mmekuta kwenye mapungufu, jitahidini sana kuyarekebisha ili hali iwe nzuri zaidi. Na najua Katemba wewe umekuja hapa umefanya mabadiliko makubwa sana kushirikiana na wenzako. Kwa hiyo tunakutakia kila la heri. Endelea kuchapa kazi mkurugenzi. Lakini ndugu zangu, niwapongeze kwa jambo lingine tena kwa kufanya usuluhishi kwenye mtandao. Yaani maana yake nyie mwaka wa fedha unapoanza tarehe 1 hamtachelewa kuanza kutumia fedha zenu kwa sababu mmefanya usuluhishi kwa asilimia 97. Hongereni sana. Lakini hata wale watumishi kwa ajili ya kupandisha madaraja mmebakiza watano tu, wengine wote zaidi ya 1000 ngapi mmeshafanya kazi hiyo. Hongereni sana. Otherwise nawapongeza sana na naomba tu wataalamu kwenye hizi hoja chache haya tuliyotoa maelekezo myafanyie kazi. Mimi napenda kazi, napenda ubunifu. Ukifanya kazi mimi yani sita sita kukusemea vizuri.
Katika hali ya watumishi kulikuwa kuna zoezi ambalo linaendelea, zoezi ambalo lilikuwa ni kupandisha vyeo, ukizingatia kwamba muda mrefu kidogo palikuwepo na taratibu ambao kidogo kupandisha vyeo kwa categorization ilikuwa imesimama kidogo, lakini zoezi hilo limeanza tena, na kati tulitakiwa tuwe na watumishi 1054 wa shughuli mbalimbali kupandisha vyeo, kupata categorization, lakini mpaka dakika hii tunavyoongea watumishi 1049 wameshashughulikiwa, bado watumishi watano ambao wana changamoto kidogo ya dokumenti zao na vyeo vyao kwenye mfumo bado linafanywa kazi, nategemea itakamilika ili zoezi zima liwe limekamilika vizuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulifikiri kwamba tukupitisha kidogo kwenye ukusanyaji wa mapato. Kuanzia mwaka 2019 tuliweza kukusanya kwa asilimia 104. Mwaka 2019 na 20 tumekusanya asilimia 99. Mwaka huu mpaka Mei tumeshafikisha asilimia 98. Kwa naamini watumishi hawa wanafanya kazi nzuri tu, na tunakuahidi tu kama unavyosema kwamba tukutane site, na sisi muda wetu tuko site mwingi ili tuhakikishe kwamba mapato tunafikisha asilimia 100. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niongelee kitu kingine ambacho tunakifanyia kama task force tangia wiki iliyopita ni issue ya data cleaning. Tulikuwa na changamoto kama halmashauri zingine kuhusu data cleaning ambazo msingi wake mkubwa unatokana na ku raise ile watu tunawapa tuna raise ile bill, lakini wakati mwingine timbre hawalipi na vitu vya namna hiyo. Ningependa nidokeze ambacho pengine hiki sio relevant sana, lakini ukijua sio mbaya. Tulikuwa na mara ya mwisho tulipokimbiza mwenge kitaifa, halmashauri yako ya Mbeya DC iliingia kwenye 10 bora kitaifa. Kwetu sisi tunasema tulitaje kwa sababu wengi wanapendaga kuja wanaongelea mabaya tu. Sisi tunataka concentrate na mazuri na mabaya tuwe na tupate nafasi ya kujirekebisha.
Na tuna bahati nzuri wakuu wa idara, mkurugenzi na viongozi wetu wakubwa wa juu wanatupa ushirikiano sana madiwani, kiasi kwamba hata huko kwenye kata zetu tunaheshimika sasa. Yaani wakuu wa Idara unaoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wanatuheshimu sana kuliko hata watumishi wa kule chini. Lakini leo wale tutakwenda nao wataelewa, kwa sababu wakubwa wao wanatuheshimu nao wanatuheshimu. Kwa hiyo ndio tunachokuhakikishia. Lakini zaidi zaidi tumepokea maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la mapato, swala la matumizi mazuri ya fedha, kusimamia vizuri miradi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tutashirikiana na mkurugenzi na wakuu wa idara, hasa sehemu ya mapato, kuhakikisha halmashauri yetu inakwenda mbali zaidi ya tulipo sasa hivi.